Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, mambo vipi? Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Leo ni moja kati ya siku njema na za furaha. Ni muda kidogo hatujamuona, amerejea tena. Popote unapomuona Teacher ujue kuna jambo ambalo limejitokeza ama kuna jambo la msingi tunaloenda kulijadili. Kama kawaida, burudani imekuwa na mambo mengi this time around. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yamejitokeza, na nia yetu ni kujenga, si kuharibu wala kumhukumu mtu yoyote. Na leo kikubwa kilichotukutanisha ni nyimbo inayofanya vizuri kabisa, Sensema. Kwanza nataka mwanzo kabisa tusikie uchambuzi wa Teacher wa Sensema, ukiachilia mbali yote ambayo amejitokeza, hebu ngoja tupate neno lake. Yeye anaichambua vipi? Ubora uko wapi? Sehemu gani ambapo tunatakiwa turekebishe ama imefaulu zaidi wapi? Na kuhusiana na sakata zima la nani kaiba, nani ni mmiliki, tutakuja kujadili baadaye. Teacher, binafsi natumai hujambo na uko poa kabisa. Habari za siku mbili tatu mzee?
Namshukuru Mungu liko poa.
Kwema?
Kwema, uzima upo.
Huwa tunakumisi pindi ambapo hatujakuona na ni furaha kukuona huko. Uko vizuri?
Alhamdulillah. Uzima upo na mimi naamisi sana. Ya natamani kufanya hii kitu kila siku. Sema tu time ndo ila bana, unajua majukumu pia, yes. But always kadri ninavyozidi kupata muda basi tutazidi kufanya kitu kizuri zaidi.
Sawa. Tuna mengi ya kuzungumza na wewe leo. Tuna issue ya Baba Levo kazungumza kuhusu Sensema. Tuna Baddest 47 hukusema neno lolote. Tuna kina Jablanti wamezungumza kuhusiana na Konde Gang, hujazungumza lolote. Tuna mengi ya kuzungumza, ila moja kati ya kitu ambacho natamani nikisikie kutoka kwako, Rayvanny na Harmonize wamefaulu sehemu gani na wamefeli wapi? Na kama hawajafeli kongole tuwape, kama wamefeli turekebishe wapi? Nini ni upi uchambuzi wako kwa ngoma hii ya Sensema? Nini comment yako hiyo? Tuanze na hiyo kwanza. Karibu.
Asante sana. Moja ya vitu ninavyovipenda zaidi, lakini hapo hapo ulisema Baba Levo. Baba Levo nilishakwambia mimi machawa siongelee, sema kwa sababu umegusia kwenye muziki ndasema. Ya,
Safari hii hataki uchawa bwana Baba Levo, kaongea ukweli.
safi.
Tuanze na uchambuzi.
Tuanze na uchambuzi. Sensema, yes. It's club banger. Wale wenzetu wa Nigeria wanasema say vibe, Sasha vibe, another Sasha vibe. Of course hizi moja ya ngoma za moto za klabu, ukiacha Koma Sava, ukiacha ngoma Harmonize na Marioo mnahitaji Disconnect, Hakuna Matata, Sensema.
Disconnect.
Yeah, also usiache Kunguru.
Mungu wa ambao sema imezimwa zimwa hivi sijui kwa nini.
Yeah. Of course, lakini hata ngoma ya Zuchu pia imezimwa na haijaenda, japo ilitabilia, nakumbuka sasa imeenda mjini hiyo.
Yeah.
Imeenda kwa kidogo sana. But ni ngoma nzuri. Ngoma nzuri japo wametukumbusha mbali. Hey, kwa sababu yeah, wametukumbusha mbali kwenye mambo mengi.
Yes, chemist yao.
Jambo la kwanza, Sensema. Sensema ni nyimbo ya kikabila. Nadhani ni jina la nyimbo ya kikabila ambayo inapatikana kote huko Tanzania. That's good. Sijajua ni kabila gani, sijui nini.
Wanyakyusa tunaitumia, Wasukuma pia wanatumia.
Wanyakyusa, yeah, hata Wasukuma pia, yes, yeah. So nimependa ile creativity, ni nzuri. Nakumbuka mara ya mwisho wamekutana kwenye ngoma ile ya kipindi ya Paranawe, ya. Japo kwenye collab mimi binafsi katika ndani ya Wasafi ambao alifanya wao wasanii kuchukua wale Wasafi, yani collab ya kina Harmonize, Rayvanny, warudishwa Wasafi. Collab ambayo ilikuwa ya moto. Mkojo ambao ulikuwa wa moto kwa wasanii wa Wasafi. Mimi nitakwambia yani Rayvanny, nani Harmonize na Lava Bite.
Ah, okay.
Unakumbuka ngoma gani?
Ehe.
Unakumbuka ngoma gani mzee?
Ipi hiyo?
Harmonize na Lava Bite. Twende kwetu nyumbani. Sijui nini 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 nini.
Ah, yes, yes. Ehe.
Bwana, ile ngoma haikupewa ya time, lakini ngoma ambayo ni ilikuwa ni ya moto kijama mle Lava Makonde walitisha.
Kwa Afrobeat moja matata sana. Okay.
Ile ilikuwa ngoma. Paranawe Elito. Mimi kwangu kiasi.
Okay.
Yaani ukiniambia kwenye collab walizofanya wasanii wa Wasafi ndani namba 1 nitakwambia Harmonize na Lava Lava.
Okay.
Saula. Kumbuka Saula?
Yeah.
Ile ngoma kuanzia melody Beat, mpangilio wa mashairi, wote wawili babu, ile ngoma achana nayo mpaka kesho. Sijawahi kuona ngoma ameifanya Lavalava. Pale ndo nilikuja kujua Lavalava he is a best artist. Afu ukiondoa ile aje akinipenda mama. But ukija Paranawe kiasi, of course tulimiss kusikia sauti zao. Kama unakumbuka nilikwambia kuna vitu viwili vinavyoweza ukawafanya wale jamaa wakapiga pesa. Namba moja, kutengeneza bifu mjinga. Namba mbili, kama wameamua kuungana basi wafanye kitu ambacho kitakuwa viral kwa mashabiki. Nadhani wameamua kuchagua kuwa pamoja. Sio umeelewa? Kama wataendelea kufanya hivi kwa ubora, iko fresh. Of course ni ngoma nzuri kuanzia kwenye melody, beats, ya ubunifu wa mashairi, jina la wimbo lenyewe, title yake ile Sensema imeenda Kiafrika zaidi. Yeah, that's good. Nimeipenda na that's why nadhani ndio ngoma inaongoza kufanya vizuri. Kama ilivyokuja Disconnect ilipanda kwenye audio na audio na video dance ile dancing video na the same to Sensema. Ni nzuri. Japo watu wanaleta criticize kwamba oh, kwenye demo dancing mbona wamecheza style ya Komasava. No one owns a style, dancing style. Tujue hiyo kitu mashabiki. Hakuna anayemiliki dancing style. Kwanza kwa Afrika nzima hakuna taifa tajiri kwa kutengeneza dancing style kama South Africa. Wale jamaa wa mapiano sio kwamba wanajua kuimba, wanaicheza. Si umeelewa? Yaani wanacheza ile ananyumia, anashuka mpaka chini, anainuka. Wale jamaa wanaicheza. Na robo tatu ya styles za dancing in Africa. Nenda South. You will learn new dancing style every day. Si umeelewa? Sasa kuona style imetumika kwa msanii huyu, style nyingine imetumika kwa msanii huyu, eti mbona oh anacheza kwa no. Hakuna mtu anayemiliki style. Kwani kiduku ilianzisha nani? Sio mpaka ilifika kipindi anaanza, oh alianzisha, mimi nimeanzisha kidutu. Sio kiduku huku malo, huku sijui fundi cherehani, sijui nani nani. But hakuna mtu anayemiliki style. Style is going viral. Dancing style is viral worldwide.
Okay, tukistiki kwenye hiyo hiyo ngoma, ulitarajia ujio huu wa Rayvanny na Harmonize?
No, I didn't expect. Hata mara ya kwanza wakati wametease kwa kuweka picha ya wanyama huku chui huku tembo, and then akaja Harmonize akapost kwa Insta story the same to Rayvanny. I didn't expect, japo nilikuwa na expect ngoma mpya kutoka kwa Harmonize.
Okay.
Nilikuwa na expect kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma tunamdai mziki, alitufanyia uhuni kwenye albamu yake ya kihuni, japo I thought ina respect kwake, because if someone ameamua kufanya kitu, whether kuna mawili, amefanya for fashion, amefanya for something. Hakuna mtu ambaye anafanya nothing, si umeelewa? Lazima apate profit. Sometimes japo inatokeaga mara nyingine unakuta umefanya hivyo ukademand profit, but at the end of the day ukaambulia hasara.
Okay.
Yeah. So nilichoona kiexpect siku zote na muda wote kwamba Harmonize ataachia new project muda wowo. Yeah. Soon as Disconnect ikianza ku decrease, nitarajia nyimbo mpya. Na of course
Anaingia anaipushi sana.
ametubless nyimbo mpya, nyimbo na Kontawa. Yule ndio Makonde namjua mpaka kesho.
Ai.
Ile ngoma mzee itaishi miaka na miaka.
Hiyo tutaipa ya time yake. Kumbuka ulinipigia mpaka simu hiyo.
Yani yule Makonde, yule ndo Makonde. Yani pale kanikumbusha matatizo, kanikumbusha atarudi, kanikumbusha subira sio na ile na ambayo video King na nilio Mr Nice. Si umeelewa? Yeah.
Nani kambeba mwenzie kwenye Sensema?
Sensema of course mimi binafsi naona kama wote wamebebana because they deserve, both of them wame deserve. For this year Rayvanny kaanza mwaka vizuri tofauti na mwaka jana. Mwaka jana ali drop sana. Sasa hivi nimeona ameanza kurudisha namba zake. So I thought wote wawili wamebebana because all of them, yani pale wame collect mashabiki zao pamoja. Wamechukua kundi la mashabiki wa Harmonize, kundi la mashabiki wa Rayvanny, then waka bless na kitu mzuri. Kwa club obviously when you go in the club you want to hear Sensema. Lazima utaisikiliza Sensema. Whether you like or you don't like. That's it.
Okay.